Yo, inakuwaje? Mambo vipi? Shwari, I hope you good. Hii hapa ni East Africa TV ambayo unatazama leo. Tupo na Christian Bella, King of the Best Melodies. Ana brand new joint yake, amemshirikisha Sarafina. I hope ushaisikia, kama bado fanya unatembelea kwenye page yake ya Instagram, kuna linki pale ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye hiyo ngoma, au sikiliza radio East Africa Radio, pia ngoma inapigwa sababu ametoka Planet Bongo kuitambulisha hiyo ngoma. Bella, inakuwaje mzee?
Niko salama kabisa, nashukuru Mungu.
Mambo vipi?
Nashukuru Mungu anatulinda, afya njema, tunaamka salama, ndo jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Niambie kwa nini umemchukua Sarafina kwenye hii ngoma yako mpya?
Yeah, Sarafina kwa sababu ni artist yetu mdogo wetu ambao mpya kwenye game na anafanya vizuri, sio tu kufanya vizuri lakini ana talent, anaimba vizuri. So nilivyokuwa studio hiyo ngoma ilitakiwa niimbe na msichana, nikaangalia kwa haraka haraka nani ambao naweza nikamweka pale, yake kona nijia tu kichwani, sema Sarafina ndo anaweza kakapa vizuri. Ndo akaja nikamwambia nataka hiki na hiki na hiki, na tukapata kile ambacho ninachokitaka. Tukapata pale nikiwa na Mocco Genius, tukafanikiwa, kila kitu kimeenda vizuri na tumeenda kushoot video ya Arusha, mambo yameenda yente, ndo hapa tumeachia kabisa yechu.
Nakufuatiliaga sana kwenye kazi zako. Mtu kama Ruby ushafanya naye collab, ulikuwa una ukaribu kati yako na Ruby. Lina umefanya naye kazi, ulikuwa una ukaribu kati yako wewe na Lina. Sijaona ukaribu wako kati yako na Sarafina, ni moja tu imetoka ngoma.
Now Sarafina kusema ukweli mimi nilikuwa simfahamu zamani kusema ukweli. Kwanza nilikuja kujua baadaye kwamba alikuwa mshindi wa Bongo Star Search. Nilikuja kugundua baadaye kwa sababu mimi nimekuwa judge Bongo Star Search mwaka juzi. Kwa hiyo kabla ile season ya kina Duli ndo kwanza tulikuwa location, namuuliza ilikuwa season gani, kwa sababu nilikuwa sipo. Kwa hiyo alikuwa kwenye season ya Duli alikuwa judge. So nafikiri pia ngoma zake zingine zilitoka, lakini sijawahi kumfuatilia kusema ukweli. Sijawahi kumfuatilia. Nimekuja kumfuatilia kama ngoma zake kama mbili za nyuma hapa. Ndio nikaanza kusikia huyu nani, huyu nani, huyu nani. Na hii hapa amekuja kutoa juzi ndio imekuwa very hot hiyo. Ambao naimba niko nano nipo titi. Ile sasa ndo imefanya vizuri zaidi, ambao hataki mtu ambaye alikuwa amjui au amuelewi. Pale ndo ameweka alama kabisa kwamba iko vizuri. Yeah. Hapa ndo nimeanza kujua, nimekamuita mdogo wangu kama mdogo wangu akaja pale fresh na respect ambao kama binadamu anajua mimi kaka yake hivi na hivi, amekuja ndo pale tumeanza kufahamiana naye. Yeah.
Kutokana na ukubwa wako nchini Tanzania, watu wanajua wewe ni unatokea taifa la Kongo na wakilisha. Ungekuwa unafanya muziki Kongo, ungepata nafasi ya kushine kama unavyoshine Tanzania huko?
Hiyo jibu tungemuuliza Mungu. Hii jibu inamfaa sana kumuuliza Mungu. Wajua tunavyozaliwa Mungu ndo anajua unazaliwa wapi, afu utakuwa nani. Mungu ndo anajua kama utakuwa nani. Chochote kinachotokea duniani sio sisi ndio tunapanga. Unaweza kupanga kama mimi nataka niishi maisha ya kifahari, lakini ukaishi maisha ya kimaskini. Umeelewa? Anajua kila kitu ni Mungu. Mungu ndo alijua kama mimi nitazaliwa Kinshasa, nitajaribu jaribu Kinshasa kwenye nikiwa age chini, and then itatokea mtu atakuja kunifata anaitwa King Dodo, atakuja kunisainisha mkataba niende Akudo Impact, iko wapi? Iko Tanzania. Nitapiimba Akudo miaka mitatu minne, nitatoka Akudo, nitaanza kujitegemea kama Christian Bella, na hivyo yani yote ndo Mungu ndo aliplan hivi. Kwa hiyo swali ungemuuliza Mungu, ndo Mungu aliplan hivi.
Wewe kama wewe, labda ukiulizwa kama hivi.
No, sina jibu, ni Mungu ndo aliplan kama mimi nitakuwa star Tanzania. Ningekuwa pia labda ningekuwa star Kongo, kwa Mungu ndo alipanga niwe star Kongo. Na hiyo kwanza, bahati hii ni bahati moja special sana. Sio ni wachache sana unaona na hit kwenye nchi ambayo hajazaliwa. Ni wachache sana kama hajazaliwa hiyo nchi lakini ana hit kwenye ndani ya hiyo nchi. Kwa hiyo ukiniuliza mimi kama ninge hit kule, ni swali la kumuuliza Mungu. Labda ninge hit pia kule, kwa Mungu ndo kapanga. Lakini kuhit hapa ni Mungu ndo alipanga kama Bella utakuja hapa, au ingekuwa Kenya, au ingekuwa nchi nyingine yote ile, ni Mungu ndo kanipangia hivyo. Sio makosa yangu, makosa ni ya Mungu.
Bella, wa Kongo na masuala ya mikorogo damu damu, yani wa Kongo na mikorogo, kujichubua, kujiongeza, kujipa urembo, swala ya ngozi ni kitu damu damu. Wewe umetumia kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Hapana, hiyo sio maswali sana za kusema Wakongo, ni watu wengi tu wanafanya hivi vitu. Kusafisha ngozi, kujiweka sawa, sio jambo la Watanzania mnaipandishaga bango. Hamna, sio Wakongo tu. Hii Watanzania, hiyo si nchi gani? Ukiangalia hata hadi Ulaya, hamna mtu ambaye anazaliwa tu rangi yake. Kuna mtu anataka ajiweke sawa tu, anaweza akatumia mafuta fulani na muweka sawa na Pendezesha ngozi fresh tu. Hamna kitu cha ajabu ambao labda mtu anaweza kaipandishia bango kivile. Watu wanatumia mafuta tu akiona kabisa anataka kuweka vitu vyake sawa. Kila mtazamo wa mtu tu. Never judge watu.
Ngoja nikuulize kuhusu muziki Bella. Umefanya kazi na Alikiba, umefanya kazi na Diamond ukimuona, si ndio?
Okay.
Msanii gani alikukosha au uwezo wa msanii gani ulikuwa lit sana studio wakati tunafanya?
Katika collab zangu zote. Bwana presenter, mimi sijawahi kuimba na Diamond.
Si ukimuona?
Ukimwona sio kama nimeimba na Diamond. Mimi niliimba ukimwona version ya Christian Bella na kuna version ya Diamond. Hatukuimba pamoja. Yeah.
Experience yako kwenye masuala ya muziki, umefanya kazi na Alikiba na Diamond pia umepita kwenye ngoma yake. Msanii gani ana tone ya kipekee au unajua huyu ni mkali kwenye engo fulani, huyu ni mkali kwenye engo fulani?
Fananishe nani na nani? Ni kati ya nani na nani?
Kati ya uliowataja.
Waende kwa wauliza kwamba Christian Bella maswali yangu. Siku atakujibu na mimi nitakujibu kuhusu maswali yao. Mimi siko hapa kujibu maswali za Diamond na Alikiba. Siku gani Diamond ataku, siku utapata nafasi ya kuuliza Diamond maswali ya Christian Bella, akikujibu ndio mimi nitawajibu.